Hayo yamebainishwa na kamati hiyo katika kikao cha wazazi walimu wa skuli ya Kilimahewa A na B kilichojadili pamoja na mambo mengine kuzuka kwa paa la skuli hiyo muda mrefu na kupelekea wanafunzi kurindikana madarasani na kupunguza ufanisi katika kazi ya usomeshaji. Imefahamisha kwamba elimu ni njia pekee inayoweza kumjengea mustakabali mwema mtoto katika maisha yake ya baadaye. Hivyo ni vyema kuhakikisha mazingira ya elimu yakiwemo madarasa yanakuwa katika hali nzuri. Aidha, kamati hiyo imesema umefika wakati kwa wazazi kushajihisha watoto kupenda kusoma na wao kuwa mstari wa mbele katika kuchangia harakati za ujenzi wa mabanda ya kusomea ili kumwezesha kusoma katika mazingira bora.
Linalotusikitisha ni kwamba Wizara ya Elimu, mkurugenzi elimu ya msingi alisema au anaendelea kusema atamwajibisha mwalimu mkuu yoyote atakayekuwa hakufaulisha kiwango cha michepuo. Hali kama ile, kweli ufaulu utakuwepo?
Waathirika wakubwa, walimu wanashindwa kutoa matilio yao kwa nafasi. Waathirika wakubwa, ninyi wanajamii, watoto zetu wanashindwa kupata elimu ipasavyo kutokana na msongamano wa watoto wapi? Darasani.
Mwalimu mkuu wa skuli ya Kilimahewa A, Mwalimu Bimkubwa Mbwana, amesema kutokana na mzigo mkubwa unaobeba serikali kuu, ni vyema wazazi kurejesha hamasa za kufanya kazi za kujitolea katika ujenzi wa madarasa.
Sisi wenyewe jamii tuhamasike, kwa sababu siku hizi tumeletewa madaraka mikoani, huu ugatuzi, ina maana jamii ihamasike wenyewe. Sasa kama taarifa tumeshazipeleka ndiyo, na serikali au wizara ina mengi, na sisi tuhamasike kama wenzetu wanavyoanzisha mabanda yao, wakaanza japo msingi, baadaye tukawaita na wenzetu wakaja wakatutilia jiwe la msingi, au tukawaambia nguvu yetu wananchi tumefika hapa. Kwa hivyo tunaomba serikali nayo ichukue nguvu yake itumalizie.
Katika kikao hicho, wazazi kwa upande wao wamesema wapo tayari kusaidiana na serikali katika kuchangia harakati za maendeleo ya sekta mbalimbali ikiwemo ya elimu ili kuhakikisha vijana wao wanakuwa wataalamu wazalendo. Msaada unaohitajika kwa skuli ya Kilimahewa kutokana na kuzuka kwa paa lake ambapo madarasa matatu yamesita kutumika kufuatia upepo uliovuma tarehe 5 Machi mwaka huu. Nikiripoti Faida Kirumbi wa ZBC.